Asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu hii. Tunakuwa hapa kama mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato kutoka Kasindi, naitwa Meshak Sikwayana. Kwa upande huu kunakuwa mwingine,
Mchungaji wa kanisa la Sabato toka Lukanga, ninaitwa Kabulikirwa Kikenza Jeniel.
na sote hapa tumemzingira ndugu yetu, anaweza kujitambulisha kwa majina hata kama wengi wanamtambua.
Nami niongee kwa Swahili ya Tanzania, Pastor.
Ndio namna vile utakavyojisikia.
Kwa majina wananiita Moses KISATHIRO.
Moses Kisa Kisa.
Wengi wananijua hapo kwenye mitandao, kwani tunafanya kazi ya Mungu kwenye mitandao na kuchekesha watu.
Asante sana.
Ndio.
Unakuwa na watu wengi na miongoni mwa watu ambao wanakufuatilia tuko miongoni mwao.
Ndio.
Kuko puhu ya watu ambao wanaendelea kabisa kukufuatilia.
Tuendelee Swahili sanifu. Ndio, Pastor.
Sasa nilitaka nikuulize, kila mara unapofanya konteni fulani, unakuwa na lengo gani ama lengo ya makonteni zako unapendaka mtu mwenyewe ataisikiliza afanyikane namna gani?
Ndio. Lengo yangu kwenye makonteni zangu, wakati mimi nafanya makonteni, napenda sababu hizi siku wajeni wengi na ndio tunaswahili ya Tanzania.
Ndio. Ndio.
Kama ndashindwa ndajikaza tu.
Asante.
Amina.
Wajeni wengi, jenese wengi, niseme sio wajeni wengi wanatapotea kwa sababu ya mitandao. Sasa mimi makontent zangu ziko tofauti na za wengine. Napenda nihubiri vijana wengi wamependa pombe, anakuja kwenye ma TikTok, ma Facebook, atajiposti kwa uchi, wasika wa nani. Kwa hiyo TikTok ninaweza kuwahubiri, basi wanabadilika tu.
Asante.
Asante. Papa Moses KISATHIRO, utambue ya kwamba nyuma yako kuna watu wengi kama vile unavyowaona kwenye waabone wako, wanasikia kwamba una waabone wangapi namna vile unavyojua?
Ndio. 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 Niko naendea Muisa mila boni.
Wisa mila abone. Ni kusema kwamba una kanisa ya watu wisa mila.
Ndio. Ndio.
Ni zaidi hata ya paroisse, zaidi ya eveshi. Ni kusema wewe pamoja na yule ambao wanamuita nani, Melkisedek, mnaweza kuwa na Wakristo wanaokuwa na namba moja.
Ndio. Ndio. Ndio.
Inamaanisha ya kwamba wale wajene wote wanaokufuatilia wewe ndio unawatengenezea tabia na kuwatengenezea njia.
Ndio.
Ndio maana tunakushukuru sana kwa sababu unatenda kazi ya kuwaelekeza ili waachane na tabia mbaya. Na ile ndio maana ilisema tukie tukutazame na kukushukuru kwa kazi ambayo unaitenda na kukuhimiza ili uendelee kuwafundisha vizuri, kwa sababu sisi ni wapasta tunawafundisha kanisani, tunaweza kufundisha watu 30, lakini wewe wanaokufuata ni karibu wisa mil, na wale wote lazima uwasaidie.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio, ndio ndawasaidia kabisa.
Basi.
Ndio.
Kwa ile wakati uko nafanya makonteni zako, ushaka kwa mtu mwenye anakia kuambia na kushukuru?
Watu kunishukuru. Watu wanaweza kunishukuru tu njiani wakati napita barabarani, unafanya vizuri kutuchekesha, hivyo hivyo tu basi.
Ndio.
Ndio.
Sasa kama content creator ama creator wa makonteni ambaye kuna lengo, unasema huko naona watu yuko ma réseaux sociaux zinataka karibisha watu, njoo huko na bakufia huruma basi haribike, unapenda walete.
Napenda walete kwa Kristo.
Unapenda walete kwa Kristo.
Kwa sababu dunia imefika mwisho.
Amin.
Amen.
Ndio.
Kwa hivyo hapo sasa ni pale ndipo tumeambatana. Sisi kama wachungaji lengo yetu ni kutengeneza tu akili ya watu tuwalete kwa Kristo. Na wewe kama content creator ni kuleta watu kwa Kristo. Na mwingine mwalimu. Kwa hivi unadhani inaweza kuwa namna gani tukaungana wa pasteur na ni wa creator wa makonteni na kama ni wa musicien, si wote tuko na lengo ya kuongea na mtu.
Ndio. Ndio.
Tunaweza fanya nini pour que tuweze ile umoja kabisa?
Tuitumikishe kazi kwa mwisho.
Kazi ni kusikilizana tu.
Ndio.
Msikilizane.
Masikilizano ya lazima. Tunaona kama tutatumika namna gani na watu wataokoka. Watu wanatupenda sana, wanafuata sana.
Sana tena sana.
Aha.
Hata wakikuwa hata 5000, 5000 mngetoka 5 personnes kusikia injili, Mungu atafurahi sana.
Watakuwa wamepata. Na ndio maana Papa Moses kumekuja mpango.
Ndio.
Mpango wa kusema watu waungane na wazungumuze katika lengo moja. Na huo mpango wanauita One Voice.
One Voice
One voice.
Ni hapa wanaandika One Voice
27.
Ndio.
27 Mission for All.
Mission for all.
Ni kusema sauti moja 27 utume
Ndio.
Utume kwa wote.
kwa wote.
Une voix 27, mission pour tous.
Sio pour tous.
Ndio.
Inamaanisha kwamba wakati wale wanaotumika kwenye mitandao ya kijamii kama nyinyi ndio mapasteri wa mitandao ya kijamii, na sisi ambao tunatumika kanisani kama wapastors katika kanisa, tukiungana tutatoa sauti moja na itakuwa mission ambayo sisi sote tutaitenda kwa ajili ya kuwaokoa watu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na katika ile mpango kuna maelezo fulani kwa nini walichagua neno One Voice 27. 27 inamaanisha nini? Kwa sababu wengine wanasema kuna M kama nini, kuna vitu gani? Sasa na 27 inamaanisha nini?
27 nayo ni
Mm.
Pastor ameshakipima, tuelezee.
One Voice 27, One Voice ni kusema sauti moja na 27 ni 27. One Voice ni kusema sauti moja tuunganishe, lakini 27 ni kusema nini? Tunaposoma historia ya Kikristo tunaona kwamba Yesu alibatizwa kwa tarehe ya 27 kula 27.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na baada ya kubatizwa kwake tunaposoma kwenye Injili ya Mathayo, Marko, Luka na Yohane zinazungumza kwamba ni baada ya ubatizo pale ndipo akaanza evangelisation publique. Sasa tunaona sema depuis 27 mpaka 2027 kutakuwa deja 2000 ans.
2000.
Donc tunataka célébrer 2000e anniversaire ya baptême yake bila musasa ya kusema tunaenda kula manyama, ni musasa ya kusema gisi Yesu alibatizwa akahubiri sana na sie kui tukisa sisi tunatoka na celebrate tuhubiri. Na tunahubiri sana sasa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu kwenye watu washaka kuu.
Yes.
Hizi masiku wa jeune haviko ndani kanisa, mimi kama yuko nasomea kanisa mashamba hapo kwa telefoni.
Ndio, ndio wanaambiwa na mitandao sana.
Ndio.
Hata wengi hawasomi Biblia, waambiwa na telefoni.
Ndio.
Mtu kwa telefoni anaweza kufuata siku nzima, lakini akisoma tu Biblia kwa Minutes ataona kama
Macho magumu.
Ni vitu
kama umemkulia muda. Wakisema unamhubiri kwa 5 minutes ama wanaomba kwa 5 minutes, ama kama umemkulia muda. Wamependa telefoni sana.
Ndio maana nyinyi ambao mnatumika kwenye mitandao ya kijamii kwa kuwasaidia watu, ikiwa utazungumzia neno moja kuhusu Yesu, utakuwa umemsomea Biblia naye
Ndio.
Hata kama hakusoma atakuwa amesoma.
atakuwa amepata. Kama hakusoma, yeye anakuwa amesoma.
Ndio.
Na huo ndio mpango wa One Voice 27.
20.
Sawa.
Sauti moja, utume kwa wote.
Utume kwa wote. Okay.
Aha. Une voix 27, mission pour tous.
Une voix 27, mission pour tous.
Ile ndio mpango.
Sasa kunakuwa lancement officiel. Lancement officiel ni ku septembre. Le 5 septembre ni lancement officiel. Mlengo ya kuhimiza ba jeunes wote batumikishe matelefoni zao kwa utukufu wa Mungu. Bila kubile, bila kuvitu, kwa utukufu wa Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wakafanya vile itakuwa ni mzuri, tunakualika wewe pamoja na bote wenyewe pia nakufuata. Bajiunge, bajiapproprier ile programme.
Ndio.
Sasa nadhani kwamba
Ama kama tunaweza tukauliza Papa Moses, anawaambia wajene nini kuhusu huu mpango?
Okay.
Na unataka wafikie nao kwa hii mpango wafikie katika lengo gani?
Wazee nawaambia hivi, kumjua Kristo ni amana sana.
Aha.
Dunia imefika mwisho. Kama tufanye matasio vraiment mtapotea mtena mmoto wa shetani.
Oh, itani hapa.
Ndio.
Ndio, ndio kabisa.
Wataendelea baadaye.
Basi tunamkaribisha mama, yule ni mama na Papa Moses, tunapokushukuru kwa kazi ambazo unatenda na namna vile ulisema ya kwamba lengo lako ni kuwahimiza vijana wafikie Kristo na wamjue.
Ndio.
Ndio maana tulikuletea jambo ambalo linahusu Yesu Kristo, linalomueleza vizuri na ambamo mnapatikana maneno yake. Hii ni zawadi ambayo tunakutolea na tuliona ya kwamba kazi ambayo unatenda lazima iweze vraiment tuweze kuishukuru kwa zawadi, na utaichukua vile, hata kama sio kubwa, lakini utaichukua vile.
Ndio. Ndio.
Lakini tunajua kwamba maneno ya ndani yanaweza yakatuelekeza kwenye mambo makubwa makubwa. Ndio maana tunamwalika Mama Pastor Winnie Meshak, Winnie Meshak Sikwaya aweze kukutolea zawadi, na atakapokutolea zawadi utaweza kuzungumza na mashabiki wako ambao wanakufuata kuhusu zawadi ambayo umepokea
Ndio, ndio. Sawa sawa. Ndio.
Naye anapotoa zawadi atoe neno fulani anapopana.
fulani ambayo ataambia Papa.
Ndugu Moses.
Okay.
Asante. Jambo mtumishi wa Mungu.
Jambo.
Kwa kukushukuru kwa kazi kubwa ambayo unafanya kwenye mitandao ya kijamii, tunakuwa na zawadi ya Biblia ambayo tunakupa ili waelekeze wa followers wako vizuri.
Merci sana. Ndio. Ndio.
Amina.
Nashukuru sana.
Asante.
Okay, babu yangu mimi amenipatia Biblia, eh. Hii Biblia inashinda vyote, hii Biblia inashinda mamoto, uli inashinda hata kupatia hata vyume, amenipa kitu kia maana sana maisha yangu. Parce que nishakuwa naisoma ule vyote navipataka. Sasa hii Biblia.
Basi.
Nashukuru sana.
Amina.
Ndio.
Basi tunashukuru sana na uko kutupokea kwenye mimbara yako, na
Ndio.
Rendez-vous le 5 9.
Mungu akubariki.
Okay, rendez-vous ni le 5 mwezi wa 9.
One Voice 27.
Mission for
One voice. Kwa nini?
One
One
One Voice.
Voice 27.
Voice 27.
Sawa sawa, nimesikia kabisa.
Amina.
Shida ilikuwa English kwani nilikuwa soma English lakini niliacha. Nitasoma tena tu English nitaweza kuongea one.
One
Voice
One Voice.
Voice 27.
27.
Sawa sawa.
Une seule voix 27. Sauti moja 27, utume kwa wote.
Nashukuru sana. Merci, merci.
Basi tunashukuru.
Ndio.